Simba katika kuonyesha ukubwa wake kwa kupata udhamini wenye thamani kubwa kutokea kwa mdhamini mkuu, ilikuwa ni mwaka 2017 ilipoingia mkataba wa miaka 5. Mkataba huo mkubwa ulikuwa na mdhamini mkuu mmoja, kampuni ya michezo ya kubahatisha betting, ulikuwa thamani ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Mnyama Simba alikuwa akipata shilingi bilioni 1 kila mwaka hadi mkataba huo ulipofikia ukingoni. Wakati Simba inaingia mkataba huo wenye thamani kubwa nchini Tanzania, wengine walifuata, na ndani ya miaka hiyo mitano kampuni hiyo ya betting ilinufaika zaidi na kujitangaza kwa kufahamika zaidi kutokana na mnyama Simba kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, ikichukua mataji mbalimbali pamoja na yale ya kimataifa ikifika hatua za juu zaidi. Baada ya mkataba huo kumalizika, mnyama aliingia mkataba mwingine mnono ulioshtua umma wa Tanzania pamoja na wale waliokuwa nje ya mipaka ya nchi hii. Hilo halikuja kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na ubora wa mnyama katika mashindano ya ndani na yale ya ligi ya bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika na 6.1 kwa muda wa miaka 5, na mnyama Simba alikuwa akipata kiasi cha pesa kama kutekelezwa kwa makubaliano ya mkataba huo. Mdhamini huyo alinufaika na kufahamika zaidi na alivyokuwa akitegemea kutokana na ukubwa na maendeleo ya klabu ya Simba katika maeneo mbalimbali, ikiwemo mitandao ya kijamii iliyokuwa na wafuasi wengi na hata wale walioifuatilia kwenye maeneo mengine mbalimbali kutokana na kuipenda Simba. Baada ya kufahamu tulipotokea, tulipokuwa na tulipo hivi sasa, tunayo furaha ya kumtangaza mdhamini wetu mkuu ambaye ni kampuni ya michezo ya kubahatisha Betway. Mdhamini wetu mkuu Betway ameingia nasi mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya shilingi bilioni 20 ambao Simba itakuwa inapata pesa hiyo ndefu na ya maana ndani ya kipindi chote hiko.
Asante sana, nadhani wote tumesikia ni kwa namna gani thamani ya Simba imekuwa ikipanda siku hadi siku. Siku moja tukiwa Afrika Kusini, ni muhimu kutaja Afrika Kusini, nilikuwa na watu nguli nguli wa michezo, nikawauliza swali moja. Pamoja na Manchester United kufanya vibaya kwa kipindi cha miaka 13, poleni kwa kuwatonesha kidonda, lakini mifano ni muhimu, lakini thamani yao kwenye soko ama thamani yao kwenye biashara imebaki pale pale na inapanda juu zaidi. Yaani kiwango chao cha kuuza jezi hakijawahi kushuka kwa sababu timu haifanyi vizuri. Kiwango chao cha mashabiki kuingia uwanjani hakijawahi kupungua kwa sababu timu haifanyi vizuri, na sponsors, wadhamini wao hawajawahi kupunguza budget kwa sababu timu yao haifanyi vizuri. Nikauliza kwa nini hilo linatokea? Hakuna ambaye aliweza kunipa majibu, na hili nawaachia na nyinyi swali mkatafakari, kwa nini pamoja na yote hayo thamani ya Manchester kibiashara haijawahi kushuka? Majibu yanaweza kawa mengi, lakini kimsingi tu ni kwamba wametengeneza brand yenye nguvu, yenye ushawishi, hata isitegemee matokeo ya uwanjani, brand yao inaendelea kujiuza. Na hiyo ndiyo Simba Sports Club tulikofikia hivi sasa. Brandi yetu imekuwa na nguvu maradufu zaidi, ndio maana unashuhudia tunapata udhamini mkubwa namna hii. Ukiangalia mdhamini aliyepita, thamani ya mkataba wake ilikuwa ni bilioni 26, lakini ni kwa miaka 5. Mwaka huu tumeingia na Betway, thamani ya mkataba wake ni bilioni 20 kwa miaka 3. Kwa hiyo gawanya 20 gawanya kwa 3, maana yake kwa mwaka mmoja Simba Sports Club tunakunja Bilioni 6.6. Na sasa tumwelekee mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ambaye hapa hii leo anamwakilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu, na si mwingine ni Salim Abdallah Try Again. Chairman, habari za asubuhi. Maiki,
Niko sawa,
uko sawa sawa?
niko vizuri.
Nimefurahi kukuona
Na mimi pia.
vizuri. Kama mnataka taarifa za Mpanzu, anaondoka, anarudi, anasafiri, baba yake ndo yule pale, ndiye ambaye alipambana naye kumsajili kipindi kile. Ilikuwa akitoka Tanzania akifika Ubelgiji kumfata Mpanzu anaambiwa aya, kaondoka muda si mrefu kaenda Norway, anafunga safari anakwenda Norway. Akifika Norway, aya, mmepishana Terminal 3, amekwenda Congo, amezunguka dunia nzima kuhakikisha kwamba anampata Elie Mpanzu, na hatimaye tukafanikiwa kumpata Elie Mpanzu na akaitumikia Simba Sports Club kwa miezi 4 iliyopita, na sasa anakuja kuendelea na mkataba wake. Kwa hiyo in and out ya Elie Mpanzu ni Bwana Salim Abdallah Try Again. Wapo watu wanajitamanisha tamanisha na Elie Mpanzu, tuhakikishie tu ya kwamba nowhere to go. Salim Abdallah Try Again yuko pale kuhakikisha kwamba Mpanzu hana pa kwenda. Salama Jabir, karibu sana.